Kwa sababu hutatembea gizani, utakuwa salama. Tuangalie huo usalama sasa. Tulishajifunza hapa Jumanne na Alhamisi, wiki ile na Jumanne na Alhamisi juzi. Tukajifunza kwamba, hebu naomba utusomee msomaji wetu, utusomee Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na mstari, naomba mstari ule uwe ni mstari uwe anza wa kwanza, na nataka wa kwanza. Nataka mstari wa kwanza. Alafu kuna andiko nilisema tusome sijui lipi, nimeshasahau. Kwa hiyo si twende mbele. Ilikuwa ni Isaya. Haya. Anza kwanza hiyo hii ya sasa hivi alafu turudi Isaya.
Tasoma.
Ndio.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba karibia kabisa na unyakuo wa kanisa.
wengine watajitenga na imani,
Wengine watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Sasa tulisema kwa kuwa unafunga vizuri vizuri kabisa kwa mujibu wa Biblia ifundishayo, na maana yake unapata zile faida za kufunga. Moja wapo ni hiyo nuru, kwa maana ya ufahamu, maarifa. Sasa unatembea nuruni, ndio faida yake kimsingi. Faida ya kwanza ni kutembea nuruni, sio gizani. Utakuwa salama dhidi ya kilichotajwa kwenye huo mstari wa kwanza. Wengine wanapojitenga na imani, mfungaji ni ngumu kujitenga na imani. Unaanzaje? Wakati unafunga umepata faida ya hekima, maarifa na ufahamu wa Mungu uko ndani yako. Utembee gizani. Wanaojitenga na imani ni waliodumu kukaji, wameokoka, wametubu, lakini hawajishughulishi, hawana bidii katika mambo ya kiroho. Ikiwepo jambo mojawapo la kiroho, kufunga. Eneo hilo jambo la kiroho kwake anasema hapana, nataka ni keep figure. Hamnaga figure kwenye mfungo. Yaani ukifunga na kuomba sio wewe tena, bali ni Kristo ndani yako. Sio jamani, tuko pamoja? Sasa usije ukasema ngoja bwana nikifunga maana yake ile supu supu nilikuwa nimeitengeneza na nundu nundu nilikuwa nimeiweka angalau hata nguo yangu ikae vizuri. Sasa ile nundu itaisha. Naongea na mtu hapa kwamba nikifunga na kuomba nguo zitakwaya. Nitakuwa natembea naenda kama ile gunia ya kusagia mashineni ile ya unga ile. Napiga pupu. Aliyekwambia nguo ikikaa hivyo wendi mbinguni ni nani? Sisi tunaangalia mbinguni bwana. Amina, amina. Tunaangalia faida za kiroho ambazo tunazipata, hatuangalii shape zetu. Kwamba nikifunga mashavu yangu yataisha, nilikuwa nimeyajenga na kitimoto. Unajua kitimoto hivi napata shida. Kitimoto na mzuzu wakati wote ili kutengeneza shavu duara. Kwa hiyo ukitangaza kufunga nasema kwisha habari. Mwezi mzima sasa nitarudi niko mashavu yangu yametoka. Hatuangalii mashavu, tunaangalia roho zetu. Jamani, amini. Hatuangalii mashavu, tunaangalia roho zetu. Kuna hii faida mojawapo ambayo bila hiyo unapata shida duniani. Na itamani hiyo faida. Kutembea nuruni, ufahamu hekima na maarifa ya Mungu. Tukatoa mifano ya watu ambao waliharibikiwa. Wakafanya Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza huo unabii utimie. Wako waliofanya wameutimiza ule unabii. Wa kwanza Nikolao. Tumeshajifunza, sina haja ya kurudia tena hapo. Nikolao. Wa pili Dema. Tumemwona Dema alikuwa mlokole mzuri. Nikolao alikuwa ameokoka, yuko safi mpaka watu wote wamemshuhudia kuwa mwema, na akapata nafasi ya utumishi kama shemasi wa kwanza kihistoria duniani. Kanisa limezaliwa tu. Mashemasi wa kwanza 7, Dema alikuwa mmoja wapo. Hakujichunga, kaharibikiwa. Akatimiza Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa kwanza. Dema ni wa pili. Watatu Himenayo, wa nne Iskanda, wa tano Fileto. Hao wote tumeshajifunza. Ndio maana napita tu. Na maandiko unayo, kila kitu umeandika kule.
Kama ukuwepo, nafikiri utaipata kwenye watakapoweka watumishi wa Mungu masomo haya, wataanza kuyatupia somo hili na mengine wataanza kuyatupia kule. Utaisikiliza, utaichukua, utaipakua, unakuwa nayo kwenye simu yako na kwenye uisikilize mara nyingi mara nyingi na kuchukua notes kwa muda wako. Sasa mwingine watano nimesema ni nani? Fileto, si ndio? Wa sita ni Yane, wa saba Yambre. Nimewafundisha na hawa vizuri. Wa nane anapatikana Yuda. Twende hapo sasa. Anapatikana Yuda, na kimsingi ndio tuliishia hapo Alhamisi. Anapatikana Yuda, kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Ina sura moja tu, ila tuite sura ya kwanza ili kuandika inoge. Yuda 1 na mstari wa 11. Na hapo msomaji wetu naomba usome tena ili tupate manufaa vizuri hapo, tuunganishe tuende tulipoishia pale. Anasemaje?
Inasema,
Ndio.
ole wao
Ole wao.
kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Ndio. Ndio. Sasa kuna wametajwa watatu, mstari ni mmoja, wametajwa binadamu watatu. Haya. Wa kwanza hapo ambaye nitampa namba 8 kwenye listi yote, Kaini. Wa tisa anapatikana hapo hapo, nimempa namba 9 kwenye listi yote, anaitwa Balaamu. Wa 10 yuko hapo hapo kwenye mstari huo huo wa 11, anaitwa Kora. Tumeshachambua wa kwanza na wa pili hapo, kwa maana ya mtu wa 8 kwenye orodha na mtu wa 9, kwa maana ya Kaini. Tukasema ole wao, ole wao, msomaji wetu, ole wao.
Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Njia ya Kaini tulisema hivi, Kaini anatajwa kwenye Agano Jipya, kitabu cha pili kutoka mwisho, Yuda. Kaini tunamjua yupo kwenye Mwanzo sura ya 4. Anatafuta nini huku kwenye Agano Jipya? Tunaonywa sisi wa sasa hivi kwamba ole wetu, ole wao ambao watakwenda katika njia ya nani jamani? Ya Kaini. Kaini alimuua ndugu yake. Kaini alimuua Abili. Kaini ni mtoto wa Adam, alimuua Abili. Leo kwenye Agano Jipya kuna watu wanakwenda katika njia ya Kaini. Ndio, kwa namna gani? Aha. Ni wale ambao wanafundisha mafundisho yasiyo na utakatifu, yasiyozaa utakatifu. Yaani unafundishwa alafu fundisho likiisha hamna utakatifu uliozaliwa kwa msikilizaji. Hana hata wazo la utakatifu, yaani mpaka somo limeisha hajafikiria kuhusu kujitakasa na kumtafuta Bwana, wala hajafikiria hicho, ila somo limepigwa na watu wametoa sadaka. Mwalimu ane yoyote au mhubiri au mtumishi anayejiita mtumishi ambaye anahubiri mafundisho yasiyo na utakatifu, mafundisho manyonge yanayoruhusu dhambi, huyo ameenda katika njia ya Kaini. Na ole wao wanaokwenda katika njia ya Kaini, maana yake hao ni wauaji, maana yake wanawaua watu kiroho. Andika, njia ya Kaini maana yake ni mafundisho yasiyo na utakatifu yanayoua roho za watu, mafundisho wa kufundisha mafundisho yasiyo na utakatifu ndani yake, yasiyowaita watu kwenye utakaso, yasiyowaita watu kwenye wokovu. Yuko bize kafundisha, jasho limemtoka na handkerchief amebadilisha kama tatu nne ngapi. Alichokihubiri akimuiti mtu atubu dhambi, aache dhambi, amrejee Yesu, aende mbinguni. Huyo mhubiri na mtumishi anaenda katika njia ya Kaini, anawaua watu kiroho. He is murdering the souls of innocent listeners, innocent people. He is the murderer. He is killing people softly. He is killing them quietly. He is killing them while laughing at them.
He is walking on the way and the paths of Cain. And God says, woe to they that walketh on the paths of Cain. Manake Mungu anasema wewe unayefundisha mafundisho ambayo hayamwandai mtu mtakatifu, ole wako. Kwa sababu unanipotezea hawa. Unaniulia, unaua. You are massacring my people. Ole wako. Wa pili. Naomba usome sehemu ya pili ya mstari huo.
Inasema walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu
Kulifuata kosa la Balaamu.
pasipo kujizuia.
Kosa la Balaamu. Tulishajifunza kuhusu Balaamu. Nagusa tu kidogo. Balaamu alikuwa nabii wa uongo aliyekwenda kwa mfalme wa Moabu. Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki. Story ndefu kabisa, ni kati iwe fupi. Alimshauri mfalme. Mfalme ndiye alianza kumuita kwamba hebu njoo nilaanie. Nasikia kuna wana wa Israeli wanatoka Misri wanasafiri kwenda Kanaani, ni wengi wamefunika nchi, wengi kweli. Unilaanie ili niweze kuwapiga. Kweli. Hesabu sura ya 22 inaanzia hapo. Hesabu sura ya 23 utaona inaendelea. Hesabu sura ya 24 utakuta harakati za huyu akijaribu kuwalaani Waisraeli. Balaamu anajitahidi kuwalaani Waisraeli baada ya kuwa ameitisha mfalme amjengee madhabahu 7 za kutoa sadaka kuteketeza. Alafu kwenye kila madhabahu moja kuwe na dume la ng'ombe na kondoo, wanyama wawili. Madhabahu ya pili dume la ng'ombe na kondoo. Madhabahu ya tatu dume la ng'ombe na kondoo ya kafara, ili afanye matambiko pale, akusanye manguvu ya kuweza kulaani. Na wana wa Israeli kule hata hawajui kinachoendelea, kwamba kuna pilika na heka heka za kuandaa kulaaniwa wao, tena kwa ushauri wa Balaamu. Tena wamegharamia, kwa sababu kujenga madhabahu sio jambo jepesi. Unajenga sehemu iliyoinuka na mfalme ametengeneza. Aliyetengeneza ni mfalme, sio mtu wa kawaida, mfalme. Pata picha ya mfalme akatengeneza madhabahu, na anataka atengeneze vizuri kiasi kwamba ikitoka laana inatoka kama baruti, sio kama bomu. Inatoka laana inawapata hiyo laana. Kwa ni mchakato. Kulikuwa na kikao cha uharibifu na wajumbe wa uharibifu wakiwa na agenda ya uharibifu mezani pao, na wameweka kalenda ya kusema kwa jina la Yesu, kikao chochote cha uharibifu kinyume cha maisha yangu, wewe unayekaa kikao unanijadili mimi na familia yangu na wazazi wangu na maisha yangu, nyie mnaonijadili kwa jina la Yesu, natuma moto wa mbinguni, ninawatawanya kwa moto wa mbinguni, kwa radi ya mbinguni, kwa mapigo ya mbinguni, na kupiga mwenyekiti, napiga unayeongoza, napiga katibu, napiga wajumbe, napiga hayo maneno, hicho mnachokinena kinyume changu. Haya, piga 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 piga, shambulia hao. Umewacha sana, piga. Wameachwa sana hao. Kwa nini wape waongee mpaka wamalize? Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyie mliokusanyika kinyume changu, kinyume cha hawa wenzangu, kinyume cha Mito ya Uzima, mnapanga mipango ya uharibifu, kikao cha uharibifu, maneno ya uharibifu, agenda za uharibifu kinyume cha maisha yangu, navunja yote, napindua meza zenu, nachoma moto kikao. Mamlaka ya jina Yesu, piga kasi katika jina Yesu, mamlaka ya jina Yesu, nakabili wote, napiga, navunja kikao, nakabili kuteswa kwa mamlaka ya jina Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa hamtaharibu watoto wangu, nakataa hamtaharibu watoto wa Mito ya Uzima, nakataa hamtaharibu kazi, nakataa hamtaharibu afya, na walipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakabili, napiga uliyetoa mawazo, wewe uliyekaa na kuongoza kikao, nakabili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na wapigia huko huko mliko, hapo mlipokusanyana, iwe juu ya mlima au bondeni, nyie mliokusanyana kwenye moto, mmezunguka moto, yani mnawasha moto, mnawasha moto ili mnapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, navunja na kuangamiza. Jina la Yesu Kristo. Sasa kilichotokea, Waisraeli hawajui kwamba kuna wajumbe wa uharibifu wanakaa kikao cha uharibifu, wamejenga madhabahu 7, zote sio kumwabudu Mungu, ni kwa ajili ya kutengeneza uharibifu. Hawakuwa na ufahamu, hawakujua. Musa hakujua, Haruni hakujua, Miriam dada yake na Musa hakujua, kabila la Lawi halikujua, wa kabila la Benjamin hawakujua, wa kabila la Gadi hawakujua, wa kabila la Isakari hawakujua, kabila la Asheri hawakujua, kabila la Simeoni hawakujua, kabila la Yuda hawakujua, makabila yote hawakujua. Kuna kikao cha uharibifu na wajumbe wa uharibifu wako na wanagharimia, yani wanatoa gharama, wamekuwa tayari kugharamia, sio mara moja. Walipokushindwa mara moja, usidhani wameacha, wana tabia ya kwenda kurudia mara nyingine. Usinyamaze. Ndio maana imesema ombeni bila kukoma. Usiombe Bwana akajibu kasema, ah, asante, juisi yangu iko wapi? Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawakujua kwamba kuna vikao vya uharibifu, tena sio mara moja, na tena sio bure bure, kwa gharama. Madume, unafahamu nikisema dume la ng'ombe, unafahamu ninachokiongea? Dume la ng'ombe na kondoo wakachinjwa, ipatikane damu ya kafara na ipatikane nyama ya kafara, ili watengeneze ibada ya makafara, ili kuweza kutengeneza mashambulizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakashindwa. Sura ya 24 pilika pilika alizifanya zikashindwa, akarudia hicho hicho. Hapana, naanza sura ya 22. Sura Hesabu sura ya 22 inaanzia hapo. Hesabu sura ya 23 utaona inaendelea. Hesabu sura ya 24 inaendelea. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko yalitokea hapo. Amesema Balaamu nini hapa? Sikia lugha anayotumia hapo kuhusu Balaamu. Balaamu nini kafanya wa nini?
Anasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini.
Kaini tumemwongelea, tumemuelewa.
Na kulifuata kosa la Balaamu.
Kosa la Balaamu ambalo hilo kosa la Balaamu linaambatana na kupata nini jamani? Amesema kupata pesa, mpunga. Anataka, yani yuko tayari kumkosea Mungu na kupigana na watu wa, yani yuko tayari kuwalaani watu wa Mungu wapate mpunga. Yuko tayari awapoteze watu kwenye msimamo. Yeye Balaamu ajipatie, aweke kibindoni. Anamtajijua. Ndio roho ya Balaamu. Usiombe mchungaji aingiwe na roho ya Balaamu, umeisha. Atakunyonyoa. Ili apate nini? Mapato. Mafundisho mawili tulishajifunza. Mafundisho mawili ya Balaamu ni yapi? La kwanza, walaani watu wa Mungu. Namba moja hiyo, laani watu wa Mungu. Ila hiyo ikigonga mwamba, kwa maana ukilaani afu haijajibu, yani laana haijawapata. Laani, walaani watu wa Mungu. Ila hiyo ikikataa, fundisho la pili na la mwisho ni lipi? Waangushe na kuwaharibu.
Kwa kuwaharibia maadili yao, wateke kwenye maadili. Laana ya kwanza ya Balaamu haikufua dafu. Laana ya, yani alipokuwa tena, niliwaambia mkasome, ilikuwa akishamaliza ile makafara asimame juu ya mlima aanze kulaani. Akishasema tu anajitambulisha, haya ni maneno, alafu anajitambulisha ya Balaamu mwana wa nani, mwana wa nani na nini, alafu anataka kulaani tu, Mungu anakamata ulimi, ni anamimina baraka kwa Israeli. Hujawahi kujua. Mtafutie maneno basi. Anasema
Amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akisema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka mlima wa mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Sawa. Tafuta tu. Mbaki. George.
Hesabu 23:17.
Haya, twendeni wote hapo macho yetu haya, twende vile.
Akafika kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye.
Sawa. Sawa. Sawa.
Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga misali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize.
Sawa.
Nisikilize e mwana wa Sipori.
Sikia hapo.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda? Iwapo amenena atalifikiriza? Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Ndio.
Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Yaani haya maneno yanaongea ni kinyume na aliyotegemea nani jamani? Balaki. Hebu sema Balaki. Unajua mfalme ni king. Kwa hiyo ukitaka usichanganye Balaamu na Balaki, nani nani? Anayeishia na ki maana yake ndio mfalme.
Amen. 22. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Umeona jinsi amefanya matambiko yote ili aloge. Alafu anakiri kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ila ameshafanya kazi zote za kuloga. Ili alitume kombora, kitendo cha kuunganisha tu terminal ili detonator iweze kufukuta na kulipua kila kitu. Anasikia tu hamna chochote. Haiendi popote. Akasema mfalme, sijui detonator hizi ni mbovu, naomba tutengeneze nyingine. Ndio maana akaenda mara, wakaandaa mara ya pili tena madhabahu 7, wanyama vile vile. Akajaribu akasema, labda cortex ni mbaya, tubadilishe. Wakaenda mara ya tatu, akaona vikorombwezo vyote kabisa ili mambo yaende sawa sawa, viko vizuri. Akasema tubadilishe mpango, badala ya kulaani tuweke mtego wa kimaadili, tuangushe kupitia maadili tunaopata hao watoto wa Mungu. Kwa sababu ya maombi ya mchungaji unaweza usipate laana zao, kwa sababu ya maombi unayoomba pengine usipate, lakini kwenye maadili, kila mmoja tujichunge eneo la maadili. Jamani, amina amina. Kwa sababu ukiliitia jina la Bwana Mungu atatenda. Sasa laana zinagonga mwamba. Sasa vipi maadili huko? Kupitia maadili, ukianguka kimaadili, amekuangusha, imepatikana sababu, kamlango kanapatikana kakupita ili atamke laana sasa. Na ndio sura ya 25 mstari wa kwanza unaona kinaongea, sio laana hapo, anatoa matokeo kwamba kuna kitu kilifanyika. Hebu soma kwa bidii mstari wa kwanza peke yake, 25:1, Hesabu 25:1. Soma mstari wa kwanza peke yake. Inasemaje?
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Basi Israeli akakaa Shitimu,
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
kisha wanaume wa Israeli wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Nini kimetokea? Kwa sababu nyuma ya hiyo andiko huoni chochote kilichotokea. Ghafla unashangaa laana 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 tatu zimekwama. Alafu ghafla unaambia oh, I say wamezini. Wanaume wa Israeli wamezini na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili inasema kwa na mapigo ya ajabu, chinja chinja. Kulikuwa na catastrophic death ya ajabu sana kwa sababu ya tukio hilo. Ukitaka kujua 25:1 soma 31:16. Hesabu 31:16 soma hapo. Hesabu 31:16 inafafanua Hesabu 25:1.
Yaani kwenye notisi zako ukiandika hivyo itakusaidia. Unaandika kwamba Hesabu 31:16 inaifafanua Hesabu 25:1.
Tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli
Hawa ndio waliowakosesha Wamoabu, wanawake watembea uchi ndio Wamoabu, ndio waliowakosesha wanaume watoto wa Mungu, taifa la Israeli.
kwa shauri la Balaamu.
Kumbe aliyetoa ushauri huo wa wanawake wa Moabu kutembea uchi ili iwe mtego kwa wanaume waliookoka kwa leo, kwa wanaume wa taifa la Mungu Agano la Kale, kumbe mtoa ushauri ni Balaamu. Na ndio maana huku kwenye sura ya kwanza Yuda 1:11 inatoa ole wao ambao wanaharibikiwa kwa sababu ya ushauri wa Balaamu. Wewe unayeharibikiwa kwa sababu ya ushauri Balaamu amemwambia mfalme wa Moabu, mfalme, nimeshindwa kuwalaani hawa, ni ngumu mara tatu, tubadilishe mpango. Somo la pili la Balaamu, ukishindwa kuwalaani uangushe na kuwaharibu hawa watoto wa Mungu kwenye eneo la maadili. Ukiwaharibia maadili, unapata jinsi ya kuwalaani, unapata sababu ya kuwalaani. Na hiyo ilitiki. Ndio 25:1 hiyo hesabu unaona ilikubali hiyo. Mkakati wa Balaamu namba 2 wa kimaadili ulikubali, na wakanaswa wacha Mungu. Wanaume wa taifa la Mungu teule wakanaswa na wakaishia kuuawa vibaya, mizoga yao walikufa ovyo ovyo. Nani Musa akaja akasema wamefanya nini? Akaita wanajeshi vikosi vyake akasema pitia, chinja, ua. Akasema siba, yani yeyote aliyelala na mwanamke aliyezini na mwanamke wa Moabu ua. Na baada ya kuwa amelala na mwanamke wa Moabu alafu akaja kulala na mwanamke mwingine wa Israeli, ua na huyo mwanamke. Yani aliyeguswa hata kama aligusana naye hivi auawe. Yani kama alizini na mwanaume wa Israeli akazini na Moabu akaja akagusa mtu wa Israeli, umemponza huyu. Kwa sababu nani? Wewe unakufa na huyu uliyegusa anakufa. Musa akapitisha hiyo ili kutakasa taifa. Ushauri wa Balaamu. Leo wangapi walokole ambao ushauri namba 2 wa Balaamu mwanasa? Na kuna wengine ambao almanusra. Yaani ninapoongea hivi sasa hivi, yani imebakia kidogo hivi. Bwana awarehemu na kuwaponya haraka. Alafu tunahubiri kuhusu maadili, watu nini? Naambia kila mtu aliyeokoka awe na maadili. Hakuna wokovu wa kijinga. Hakuna wokovu wa kijinga jinga. Yaani wokovu wa kijinga tu. Mtu ameokoka afu kimuona mjinga tu. Haeleweki. Una duniani hayumo. Ukija kanisani naye anaimba kwaya. Mpiga gitaa kiduku. Unawezaje kuokoka unanyoa kiduku? Yaani unawezaje? Umeokoka unavaa suruali imekubana, suruali mbako. Nakuja sasa. Suruali mpaka saa ya kuvua unajiuliza huyu waga ananing'inia darini, yani anatoaje hii nguo? Au kuna kiwanda cha kumkondesha kwanza ndio suruali itoke hapo na hamna wokovu wa hivyo. Haujawahi kuwepo. Ni karne yetu tu. Balaamu huyo. Nimesema Balaamu huyo. Apigwe fire Balaamu kwa jina la Yesu. Fire. Sasa Balaamu akasema ole wao ambao watafata ushauri wa huyu jamaa Balaamu, kwa sababu hii imegharimu watu. Tumalizie mwisho alafu leo tuishi. Kipengele cha mwisho pale Yuda 1:11, kuna binadamu anaitwa Kora. Tumshughulikie Kora. Yuda sura ya kwanza mstari wa 11 pale pale. Sasa ukisoma mstari wa 11 kuna binadamu wako watatu. Wa kwanza Kaini, tumeonywa tusiende katika njia ya Kaini. Ole wao wanao, maana yake ni kwamba tusifundishe mafundisho ya uongo yasiyo na utakatifu, yasiyo ya Mungu, na matokeo yake tukawaua watu kiroho. Tukawaua. Hubiri kweli ya Mungu hata kama inauma. Ni kwamba nasemaga kila siku hapa, Hubiri kama ilivyo. Wakwenda mbinguni atafurahia. Yule ambaye hana mpango na mbinguni basi atuache jamani. Ya, nasemaga hapa afanye jamani? Atuache tu. Yani iko tu hivyo. Ni rahisi kama hivyo. Ila uzuri wote nikiangalia hivi wote ni waenda mbinguni hao. Na Bwana akutie nguvu tufike. Jamani tuko pamoja. Ila mhubiri ukienda kuhubiri wakakataa mahubiri ya kweli, usivunjike moyo ukasema sasa nahubiri miaka yote sina hata mshirika mmoja. Yaani wewe ukawa mchungaji alafu hujui mmoja wapo ya jukumu la mchungaji ni kutia moyo na kufundisha na kuonya na kukaripia na kukemea. Yaani hata hiyo hujui, alafu bado ni pastor. Sehemu ambapo tumekusanyika hivi ni sehemu ya kutakaswa. Sehemu kama hii ni sehemu ya karakana ya kiroho. Nimesemaje? Ukiingia kwenye karakana mara nyingi hamna ustaarabu. Kuna ya kutoboa, kuna ya kupiga randa, kuna ya kunini, kuna ya kupiga msasa. Unasikia kule pum, pum. Ndio hiyo ndio ibada. Kama ibada haina hiyo, hama. Jamani, naeleweka? Unatoka ibadani ulikuja ukiwa mzito. Unatoka ibadani ni mwepesi kabisa. Kuna vitu vingi umeviacha huko. Jamani, kwa pamoja. Msasa mwingi, kupuruniwa, msumeno umepita umeranda, msumeno urandi. Mimi sijui, siko kwenye namna, siko huko. Ibada kama hii ni karakana ya kiroho ambayo kila mtu akitoka amepigwa msasa, ameng'arishwa zaidi, kanyoshwa sawa sawa. Dunia inatupindisha mno kule, tunapata ajali nyingi nyingi kule. Mwingine amekuja hapa kiroho, yani nasema kiroho, bodi ya gari yake kiroho imepinda. Alienda sijui akatelezaje akagonga mti. Jamani tuko pamoja? Tunang'oa ile pua ya mbele ile. Inaitwa si show nini, mnafahamu nyinyi nani? Tunang'oa ile pua la mbele, tunalipeleka kwenye karakana. Ndio unaanza kusema ndio hizo cheche nini kila kitu. Ibada gani ambayo cheche hamna? Yaani uingie kwenye karakana alafu cheche hamna. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kora alikuwa ni kuhani. Andika hii, sijaifundisha juzi. Kora alikuwa ni kuhani. Kora ni uzao wa kikuhani pia, lakini kwa kupitia Lawi. Andika, Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi, Lawi akamzaa Kohathi, Kohathi akamzaa Izhar, Izhar akamzaa Kora, na kuonesha mpaka chimbuko la kizazi cha Kora katokana na Ibrahim, Isaka, Yakobo, Lawi. Lawi ni mtoto wa tatu. Mtoto wa kwanza ni nani yule wa nani? Yakobo. Mtoto wa kwanza Ruben, mtoto wa pili Simon, mtoto wa tatu Lawi. Lawi ni watatu. Wanne ndio Yuda. Kwa unaona Ibrahim, Isaka, Yakobo, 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 mtoto wa tatu Yakobo, Lawi. Kwa hiyo Kora alikuwa kwenye familia ya Walawi, alikuwa Mlawi yule. Hakuwa mwepesi. Kora alikuwa Mlawi. Ibrahim, Isaka, Yakobo, Lawi. Lawi akamzaa Kohathi. Kohathi akamzaa Izhar. Izhar akamzaa Kora. Tunaanza kwanza ili umfahamu huyu Kora. Usije ukasema tu nani kwa njia ya Kora. Soma kuhusu Kora amesemaje? Usije ukasema Kora ni kabinadamu fulani kanapita kakata majani fulani huko. Wewe hamna. Tunaongelea Kora wa familia ya Kilawi. Anasemaje?
Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Ole wao. Ndio. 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 Nao wameangamia katika maasi ya Kora.
Wameangamia katika maasi ya Kora. Kama huyu ndiye Kora ambaye kwa kimsingi, kwani unafikiri Musa ametoka kabila gani? Si la Lawi. Kwa hiyo huyu Kora na Musa ni wajomba. Ni wajomba. Soma Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3, pata habari ya Kora. Hesabu 16. Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza, wa pili, unaweka na watatu.
Inasema, basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, walikuwa wana wa Ruben.
Sawa. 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 Ndiyo. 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 Sawa.
Nao pamoja na watu wa kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250,
Watu 200, kikosi cha watu 250.
Wakuu wa mkutano walikuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa,
Watu 250 hao.
wakainuka mbele ya Musa.
Wakaamua kugima. Lakini Musa, sikiliza Musa. Leo muda wote wewe umekuwa unatuambia wewe kwamba ndio. Sasa hivi nafikiri achia ngazi bwana. Hii kitu ufai. Kwanza unatupigisha njaa hapa, watu tumesota mno humu. Unaona maji, yani maji ya manati. Yaani kunywa tu maji, yani lazima kwanza tunakunywa maji ya kunywa kwa manati. Nyama watu mpaka tukufuate fuate, yani wakati tulikuwa tunapiga nyama Misri kule. Walikumbuka nyama za Misri, unakumbuka? Walikuwa ndio walikumbuka nyama za Misri. Kama yani nyama huku kwa manati yani. Alafu sikia zenyewe kwa masharti, eti tusiweke hadi kesho. Wakaunganisha vitu vingi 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 vingi. Kora aliongoza mapambano ya kumpinga na kumkiuka na kumwasi Musa. Andika hapo. Hiyo ndio ukisikia Kora maana yake ndio kuinuka kinyume na kupinga mtumishi wa Mungu Musa. Katumwa na Mungu mwenyewe. Mungu alimtokea kwenye kile kijiti kilichokuwa kinawaka pale jangwani bila kuteketea, hakidondoshi mkaa wala hakidondoshi majivu, kinawaka bila kuteketea. Mungu akaongea naye akamwambia, vua viatu vyako, maana nchi hiyo usimamapo ni, maana mahali usimamapo ni nchi takatifu. Na Bwana akampa maelekezo ya kwenda afanye nini, utumishi wake akapewa majukumu. Sasa anaenda kutekeleza majukumu na amewatoa mkiwepo nyie, anawaleta mko hapa jangwani, mnaanza kumuona hafai, Mungu haongei naye huyu, huyu hafai kabisa, hafai chochote, na hajawakosea. Yaani Musa hajawakosea. Musa hajamwacha Mungu na kuanza kuwa mchawi, kuwa mganga wa kienyeji. Hajaanza kupiga ramli, hajaanza kusoma bao. Wakamgeuka, wakamkataa. Lakini kiongozi wa kitu kikosi ni nani jamani? Kora. Hebu sema Kora. Kora. He led the great rebellion. He led the great rebellion against Moses. Akaendesha uasi mkubwa kinyume na kiongozi wa taifa la Israeli, Musa. Wakataka kumpindua Musa. Ngoja nikusaidie kilichotokea. Wakina Kora walipoendelea kumsumbua Musa, wakampa headache, wakamuumiza, wakampasua kichwa. Musa akaenda kwa Bwana, akamwambia, Mungu wangu, Bwana, nifanyeje sasa hawa watu? Saidie Bwana, wamekuwa mwiba hawa. Bwana, nisikie. Kora na wale wakubwa wakubwa wenye vyeo 250 wameenda kwa taifa la Israeli, wananchi hawa 250 wameenda kuambia wananchi wawe kinyume na mimi. Bwana, sijawatenda kosa hawa. Mungu alikuwa anatazama tu. Mungu akamwambia Musa, hebu mwambie Kora, mwambie hao, mwambie Kora anaweza kumwambia twendeni tukanyoshe miguu. Na wenyewe wakaja. Kundi hilo likaja. Wale wote Kora na wale wote waliounga mkono tabia mbovu ya rebellion ya Kora, wote wakaenda sehemu.
Wamefika wamesimama pale. Nisikilize. Nisikilize vizuri, nije kwa hapa kabisa. Ile wamesimama wamefika sehemu, alichokifanya Mungu kwenye eneo lao linalowahusu, eneo lao linalowahusu, kwamba jamani, kila mtu akae sehemu yake, tukaeni. So nakaa kisekta, kila mtu anakaa sehemu, mwanangu, ndio hivyo. Nyie wote haya hapa. Kilichofanyika, Mungu akafungua ardhi hii unaiona hii. Jamani, hizi sio hadithi za Alfred Ulema. Hizi sio hadithi za Ngugi wa Thiong'o. Hizi sio za kina Okonkwo na three sweeters na nini has one husband. Sio hii. Hii ni kitu live. Ardhi ikafunguka. Hii ardhi ina kinywa. Mwambie ardhi ina kinywa. Be careful. Mwambie ardhi ina kinywa hii. Mwambie maandiko yamesema hivyo, ardhi ina mdomo hii. Biblia imesema ardhi ikafungua kinywa chake. Wote mabegi yao, nguo zao, wao wenyewe na kinachowahusu kila kitu, na watoto walikuwa hawana hatia. Yaani wameshangaa tu wote hawapo. Alafu ardhi ikafunga mdomo wao. Ndio mpaka kesho. Hiyo ndio Kora aliishia hivyo. Soma, ukasome pale pale nilipokuambia, endelea kuisoma hiyo. Sura ya 16 kuna vimbwanga. Kupinga kazi ya Mungu ya halali. Kuna vikazi vya kijinga tunavipinga. Jamani, tuko pamoja? Kuna wanaokuja kwa jina la Yesu lakini kweli Yesu hajawatuma. Tunasimama nao kwa vidole gumba hao. Jamani, tuko pamoja? Kwa ndio tunawasimamia kwa vidole gumba kwamba hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Hii hamna. Unaharibu kundi, unaharibu kundi. Na Mungu anipigi kweli kwa sababu namsaidia. Yeah, na kukuonya namsaidia Mungu, hawezi kunipiga. Na kukalia hapa. Jamani, tuko pamoja? Kwa ruksa ya Mungu nakaa hapa na nikikaa nakaa sitoki. Ndio hivyo hivyo Na unakaa. Unajua kwa sababu gani? Wanaofundisha mambo ya uongo kwenye kondoo hawa ni wauaji. Nimeeleweka? Ni wauaji. Bora mchawi wa tunguli sio anayekufundisha uongo na anajua. Nipate amina hapo. Lakini ile kazi ya kweli ya Mungu ya halali kabisa usiipinge. Hiyo ndio sahihi. Kora. Musa alikuwa aliitwa halali. He was a legitimate servant of God. Utumishi aliopewa ni halali kabisa. Na Bwana amejidhihirisha mbele ya Musa na mbele ya Waisraeli na mbele ya Farao kwamba ni kweli Bwana akamtuma, ni kabisa kabisa. Na hatuoni popote Musa akiwatendea mabaya kina Kora au kuwatendea wana wa Israeli chochote kibaya. Hatuoni popote. Track record ya Musa clean, super. Ila wao mara nyingi ndio wamemtenda vibaya. Sasa Kora umemwelewa? Nimegusia kuanzia chimbuko la genealogy yake, anahusiana na kina nani? Ametoka kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo, Lawi, Kohathi, Izhar, anakuja Kora mwenyewe. Ni ukoo kabisa wa watumishi. Alafu anaenda kinyume na utumishi. Tena kwa Lawi, Lawi hiyo hiyo ambayo na Musa katoka humo humo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda ilikuwa ni kabila la Lawi na Dani walikuwa na ugomvi. Lawi hiyo hiyo, yani humo humo. Mtu na mjomba wake. Mungu akamtetea Musa. Hawapo. Hiyo picha ni ngumu eti. Yaani wakiwa wamesimama hivyo hivyo wakaondoka. Sio kwenda juu. Kwenda wapi? Unyakuo ni kwenda juu. Hii hapo tofauti. Baada ya kunyakuliwa ikawa nini jamani? Si hii inaitwa si nini? Hii ni unyakuo, hii ni nini? Katafute jina lake hapo, tutaonana Jumanne. Tukikumbuka tukumbushane kwenda chini ni nini? Juu ni unyakuo, chini ni nini? Hiyo tutafute alafu Jumanne ikimpendeza Bwana. Tumshukuru Bwana kwa makofi yetu mazuri hapa. Basi naomba kwa heshima nikaribishe uongozi wa kanisa ili uweze kuchukua nafasi hii na kutuongoza kwenye nafasi kwenye ibada iliyosalia.
Na kutuombea baraka na ulinzi wa Mungu hata tutakapoonana Jumanne. Jumanne tunamalizia safari yetu nzuri ya mwezi wa kufunga na kuomba siku 30. Siku 30 tunamalizia tarehe 17 Jumanne. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ibada iliyo mbele yetu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi. Na kisha tumshangilie mchungaji wetu kwa makofi tena.
Amina, asante. Asante.
Amina. Basi Mungu wa mbinguni atubariki sana. Nawapenda. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kuabudu pamoja nasi, karibu.